Nani wewe? Unajiita nani wewe?
Sister, nini tatizo? Kwa sababu kila tunapoonana sikuelewi.
Au nisikiliza, wewe ni kama mbwa wangu, unanisikia? Kama mbuzi wangu tu nafanya ninavyojisikia.
Oya sister, heshima iwepo basi.
We, kwa hiyo unataka kunitisha? Kwa hiyo bado naongea, unajua naweza nikakuumiza wewe. Naweza nikakuvunja mimi.
Nini shida? Shida nini?
Hebu unanisikia, wewe naweza
Piga wewe mkuu bwana, unazingua wewe.
Oya.
nikakuvunja.
Shida nini?
Blaza unazingua wewe. Oya mkuu, ondoka nzima.
Sikia nikwambie. Wewe unijue vizuri.
Oya mkuu.
Ipo siku mtajua. Wewe shida nini?
Mimi hata sijui blaza. Yaani mimi hawa kila napokutana nao wananiletea zeshen. Sijui shida nini.
Wewe sikiliza, sikiliza wewe.
Hata sijui.
Alafu wewe blaza wewe.
We nini?
Sio unaingia ingia tu.
Mnaweza kuanza.
Brother unazingua wewe. Na wewe.
Kwenda huko, kwenda.
Wewe ngoja uone. Wewe na bahati leo. Ungevunja wewe. Wewe ngoja uone, jiangalie.
Jiangalie.
Unajua kupigana?
Mimi najua kupigana lakini huwa napasha pasha hivyo hivyo, sema bado sijakomaa, yani sijiwezi bado. Yaani najitahidi sana mazoezi lakini
Sikiliza. Unaweza kunitajia namba zako?
ndio.
Nitajie. Na uwezo kuziweka kichwani.
Sawa, 06 70 54 09 99.
Naikumbuka ile namba yako, ushakunipanga. Ila nitakutafuta kidogo nikuweke sawa. Sio, unanielewa?
Sawa.
Unaweza kwenda.
Poa, nashukuru blaza.
Ah, dogo vipi?
Shwari kama kawa.
Fresh mwanangu, inakuwaje?
Kama kawaida.
Ah, mwanangu sema nini? Nimetoka zangu home. Nilikuwa nakutafuta wewe. Bahati mzuri tumekutana hapa, au sio? Eh bwana, mimi nataka nikupe mchongo. Umeelewa? Nataka nikupe mchongo, mchongo wa maana, mchongo wa pesa. Sijui umeelewa? Nataka nikupe dili, bonge la dili. Ila hili dili inabidi unitafutie vijana kama watatu wanne. Wewe utakuwa labda kama watano. Umeelewa?
Naelewa vizuri.
Kuna bonge la dili. Alafu hao vijana yani wakishafika kwangu inabidi kwanza wapate mafunzo fulani kutokana na hiyo kazi ambayo utawapatia. Sawa? Kwa hiyo mimi ninakuomba unitafutie vijana wasiopungua wanne. Tutengeneze dili, sawa? Mimi nataka niwape mchongo.
Da. Mbona hilo limeisha? Mimi hao vijana nitawatafuta. Nikishawapata nikupigie mida ya saa ngapi ili niweze kuwaleta nyumbani kwako?
Tufanye, nataka nitoke kidogo, nitafute kwenye saa 12.
Saa 12.
Yeah. Sasa mimi nilikuwa naenda hivi. Sababu nilikuwa nakuja huko kwa ajili yako. Kwa hiyo mimi kama vipi nageuza. Narudi nilikotoka, au sio?
Au siwazi. Na nicheki baadaye.
Tunaongozana.
Fresh mwanangu, twenzetu.
Unakumbuka?
Nakumbuka.
Mshikaji yuko wapi? Hizi. Jioni hii nitawapigia simu. Tunaenda kumuona huyo bosi, tuione hiyo kazi na tukubaliane malipo. Mko tayari?
Sema nini ba mdogo? Maisha kweli yao hivyo, sio unaleta mchongo afu mchongo ni sawa.
Wewe
Maeneo ila niko na mwamba huyu hapa.
anaweza kazi?
Mtu wa kazi wewe mwenyewe tunaona.
Poa, acheni mambo mengi, twende kwenye kazi.
Mko tayari?
Fresh kabisa.
Haya, tumuone mshua.
Vipi?
Shwari.
Poa. Vipi? Vipi? Wanaweza kazi hao?
Wanaweza kila kitu.
Au sio?
Fresh.
Okay. Sasa sikia. Mimi kazi yangu kama alivyoelekeza mshikaji, au sio? Alafu mwisho wa siku mimi nitawakochi, au sio? Ili muufanye kitu kizuri, sawa? Sababu bonge la dili, afu ile yani haitaki kuharibu. Umeelewa? Sio ndio hivyo mwanangu?
Kweli.
Poa. Kama vipi? Tutacheki baadaye basi.
Baridi.
Haina noma. Poa. Habari zenu kana dada?
Safi.
Safi vipi?
Safi wazima?
Mzima.
Nishapata stori zenu. Kwa hiyo kwenye mambo yangu nyinyi mnanifaa kabisa yani.
Gani unataka kutupa sisi unatusimamisha hapa wanangu, wewe vipi?
Hamna. Sikia? Mtanielewa. Mimi nina mchongo wa pesa. Nadili na nyie. Sawa?
Sikilize mtu wako, lakini unazingua.
Unajua hatutaki kupotezewa muda. Tukitaka kuongea mambo ya kazi, kuwa serious basi. Hatutaki kupotezewa muda.
Naelewa.
Una hela?
Pesa ipo.
Una uhakika? So unatusimamisha hapa, unatupotezea muda tu.
Kabisa. Hamna. Afu unajua nyinyi mnavyonichukulia mimi tofauti kabisa. Mimi naamini mtafurahi.
Tuongea hata
Sisi malengo ni hela.
hapo kwenye pesa.
Hapo ndo pabaya.
Haya, tupe namba.
Hebu msikilize kwanza.
Chukua namba
Tupatie namba.
0656 33 hapo 51 68.
Sawa, fresh. Ila tusipotezeane muda. Tutakucheki.
Haina noma.
Haya.
Si unajua tena siku tuzingua na kuzingua.
Mimi nasubiri simu yenu. Ndio vitu vyangu hivyo.
Usituletee utani bwana.
Ah, usiogope.
Hiyo namba zingine hizo.
Tafanya kazi yani. Nasubiria simu yenu. Haina noma. Nani tena? Mzee baba. Nadhani nimewaita hapa na mnajua nilichowaitia. Nimewaita hapa nataka niwape mchongo wa pesa.
Ndio mkuu.
Nimewaita hapa kwa ajili ya kazi tu na sio vitu vingine. Umeelewa? Nataka niwape pesa. Na kwenye pesa inahitajika ifanyike kazi. Hakuna pesa ya bule bule, umeelewa? Nataka niwape mchongo wa pesa. Na katika mchongo huo sihitaji kumuona mtu ananisaliti, ujue. Mimi kwenye pesa mtu mwingine kabisa, yani ujue. Mimi awe mke wangu, awe mtoto wangu, awe mzazi wangu. Mimi nikiona mtu kanisaliti, ninachinja tu. Yaani mimi nakuwa mtu mwingine kabisa yani. Umeelewa?
Ndio mkuu.
Ndio mkuu.
Alafu mkitoka hapa kila mtu akaunti yake itasoma. Umeelewa?
Ndio mkuu.
Ndio mkuu.
Nahitaji msafiri Jumatano au Alhamisi, mjiandae. Inahitaji mwende South Africa. Kuna mzigo nahitaji muupeleke. Sawa? Msichokijua mimi mtu mwingine kabisa tofauti kabisa kabisa yani. Umeelewa?
Hebu sikiliza. Hata mimi hapo unavyoniona hapa, mimi ni bosi na nina kundi langu kubwa, sio hiki cha kitoto hapa. Hata sikuelewi unaongea sana porojo porojo nyingi, sikuelewi kabisa.
Sikia,